Wa Songwe tulitoa agizo kwa wananchi wote waliojenga kwenye mpaka wa Tunduma, yaani mpaka wa Tanzania na Zambia. Tulitoa agizo kwamba wananchi hao watoke kwenye mpaka huo ndani ya siku 11. Agizo hili lilitolewa na Mheshimiwa Rais alipotembelea mkoa wetu wa Songwe tarehe 5 wakati akifungua kile kituo cha Tunduma tarehe 5 Oktoba. Sasa utekelezaji wa agizo hili kwa kweli umekwenda vizuri sana. Nasema hivyo kwa sababu nimepita hapo saa hizi, nimejionea wananchi wakitekeleza agizo la Mheshimiwa Rais. Nyumba nyingi na vibanda vingi vya biashara katika eneo lile la mpaka kwa upande wetu wa Tanzania vimebomolewa. Watu wanahamisha bidhaa zao, watu wanahamisha vifaa wanavyoweza kuenda kuvitumia sehemu zingine, wanavitoa. Na naweza nikasema 80% ya maagizo yale yametekelezwa. Asilimia zingine zilizobaki ni za watu ambao walifungua kesi. Kama mnakumbuka mwaka 2017 Oktoba walifungua kesi kwenye mahakama ya rufaa kule Mbeya. Watu hawa ndio bado wako kwenye kesi, na nina taarifa kwamba kesi yao hukumu itatolewa tarehe 13 Novemba. Kwa hiyo baada ya hukumu ya hiyo kesi najua na wao watabomoa. Lakini nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa Tunduma, hasa lile eneo la mpaka, kwa kutekeleza agizo hili la kubomoa na kupisha ule mpaka uwe wazi wa mita 50 kwa upande wa Tanzania. Kwa hiyo nawapongeza sana wananchi kwa mwitikio mzuri wa kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Na hawa waliobaki wachache nimewaongezea siku 3 kuanzia leo. Nimeongeza siku 3 ili wabomoe kabisa nyumba zao na wapishe ule mpaka uwe wazi. Mpaka ule ni kwa upande wetu wa Tanzania ni mita 50, mkuza ule wa mita 50. Sasa nawaomba wananchi, ule mkuza uwe wazi kabisa. Hakuna shughuli zozote za biashara kwenye ule mkuza, hazitaruhusiwa shughuli zozote za biashara. Wananchi waupishe ule mpaka uwe wazi ili vyombo vinavyohusika na ulinzi wa nchi yetu kwenye mipaka waweze kufanya kazi yao ya ulinzi vizuri bila kukwamishwa na kitu chochote. Lakini pia vyombo vingine vinavyohusika na swala ya kumiliki na kutunza amani ya nchi viweze kufanya kazi zao vizuri, hasa watu wanaofanya shughuli za magendo kwenye mipaka. Kwa hiyo ule mkuza ukiwa wazi, basi itakuwa ni rahisi kwa vyombo vingi vya ulinzi na usalama vya nchi yetu kutekeleza majukumu yao vizuri sana kwa uwazi na kwa urahisi. Kwa hiyo niwapongeze sana wananchi walioitikia wito huu au maagizo ya Mheshimiwa Rais, lakini niwatake sasa wale waliobaki, nimewapa siku 3. Baada ya siku 3 tutatumia nguvu. Sio lengo la serikali kutumia nguvu, lakini baada ya siku 3 ndugu zetu wapishe kwenye ule mpaka wale waliobaki. Wale wenye kesi tutasubiri mpaka hiyo tarehe 13 hukumu itakapotoka, na wao hukumu ikishatoka basi yatakayokuwa yameamuliwa na mahakama, basi kila mtu akae kwenye sehemu ya kujenga.
J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.